Tumerudi Masai Fungua Dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mpangilio wa lishe kwa watoto wenye umri wa miezi 7 mpaka 18.
Katika kila malezi na makuzi ya mtoto, lishe bora ni muhimu sana kwa watoto wadogo. Na kwa kawaida utakuta watoto wadogo wengi wamedumaa ama wanashambuliwa na magonjwa kwa sababu wamekosa lishe bora. Mama, kwa upande wako wewe una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne.
Watoto wanne. Hebu tueleze kidogo, watoto wako ulianza kuwapa chakula kigumu wakati wa kipindi gani? Miezi mingapi?
Miezi 5, yani mtoto kama unaona kwamba huyu mtoto kidogo afya yake ikoje, maana watu wengine, watoto wengine wanazoea uji tu uji. Sasa utakuta kile chakula anakitamani na yeye unachukua kiugali chako unamvurugia kwenye vimchuzi vile vya mboga majani nini, unampa.
Ugali nyama, ugali
Ugali nyama.
Mwezi 6 anapata nyama. Hiyo murani kweli.
nyama sio zile kubwa kubwa zaidi, vile vidogo vidogo tu, unampatia kidogo, unampa, unampatia, unampa.
Shitaki.
Okay, basi hayo ndio yalikuwa mitazamo tofauti kidogo kutoka kwa wajumbe wetu kwa siku ya leo. Kama kawaida yetu sisi Minibuzz hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi na tuende ndani zaidi. Twendeni kwenye Zama Ndani.
Mtoto anaweza kuanza kula chakula kingine zaidi ya maziwa ya mama pindi afikapo miezi 6. Kiutaalam tunashauri hivyo kwamba mtoto akifika miezi 6 hata mwili wake pia unakuwa unaongeza uhitaji zaidi ya maziwa ya mama. Kwa hiyo mtoto anaweza akaanza kula kitu chepesi kama uji. Mtoto anatakiwa aanze kula chakula chepesi kama uji ambao unakuwa ni wa aina moja, labda uji wa mchele au uji wa mahindi. Na kadri mtoto anavyokuwa anazoea ule uji, unaweza ukazidi kuuboresha zaidi kwa kuongeza karanga au aina nyingine yote ya mbegu zinazotoa mafuta. Unasaga, unakaanga, unasaga, alafu unachanganya na uji wa mtoto. Na utakuwa unaendelea kuuboresha kadri mtoto anavyozidi kukua. Mtoto anakwenda, kadri anavyozidi kuongezeka ndivyo mtoto anavyokuwa anazidi kuongeza kila aina ya chakula kidogo kidogo mpaka anakuja kufikia chakula ambacho tunakula watu wazima. Na mtoto kinakachobadilika ni kwamba chakula chake unaongeza kidogo kidogo. Unaweza ukaanza na vyakula vya wanga ambavyo ni mahindi, mchele, unasaga uji, alafu baadaye unakuja unamuongezea na hizo nafaka kidogo kidogo. Lakini pia mtoto anavyozidi kuongezeka, unatakiwa kuongeza pia aina ya chakula unamuongezea kama ndizi, viazi ambavyo unavisaga, unaviponda na unakuwa ukiendelea kumchanganyia pia na maziwa. Na mtoto kipindi hicho anakula hivyo, anatakiwa pia kuendelea kunyonya. Mtoto kadri umri wake unavyozidi kwenda ndivyo uhitaji wa mwili wake unaongezeka na ndivyo wingi wa chakula unahitajika mwilini mwake. Anapokuwa na miezi 6 unaweza ukamwanzishia hata vijiko 2 vya chakula, unamwekea uji kwa mara 2 kwa siku au mara 3, na kadri anavyozidi kuongezeka basi hata wingi wa chakula unazidi kuongezeka pia. Unamuongezea kwa kadri pia ya mahitaji ya mtoto, lakini ni mara 2 au mara 3 kwa siku. Mtoto ni muhimu anyonye, kiutaalam tunashauri mpaka miaka 2. Kwa hiyo hata kama mtoto anaendelea kula chakula kingine, lakini pia bado mahitaji ya maziwa ya mama yanahitajika mwilini mwake na bado yana kazi. Itakuwa inazidi kupunguza tu kiasi kwamba anapunguza kunyonya, lakini mtoto anakuwa anahitaji bado kunyonya mpaka miaka 2 na anakuwa anaendelea kula chakula kingine kama watu wengine.
Tumerudi. Ni chakula gani ambacho kinafaa kwa mtoto wa miezi 7 mpaka miezi 18?
Mimi watoto wangu wanapenda kula uji wa muogo.
Aha, uji wa muhogo.
Uji wa muogo ukishafikia wakati fulani anapatiwa vyakula laini, viazi vya kusaga. Anachukua viazi anamsagia, kama akipatikana ugali ugali kidogo anasagiwa, lakini ubwabwa hapana kula.
Kwa nini ubwabwa hapana kula?
Mimi ubwabwa huwa sipendi kuwagea wanangu wakiwa wadogo.
Mimi nitolee mfano tu kwa vitoto vya kiume ambao ndio sisi sasa baadaye.
Ambao ndio wewe.
Mtoto ananyonya mama yake mpaka mama anashikwa na kizunguzungu. Hiyo ni miezi 7 hiyo. Sasa kama atakuwa ni maziwa tu, huyo mwanamke unaweza ukampoteza kwa namna moja ama nyingine.
Anasema eti anaweza ni kweli, ni kweli.
Ni kweli, maana Ila hata ukitaka kugeukia huku mwenzio kakudaka.
Si yuko hotelini, kwenye hoteli yake
Kakudaka.
Ni kweli kwamba
Wewe unalalia upande mmoja tu kwa ajili
unakwepa
ni kweli kwamba anakunyonya mpaka unasikia kizunguzungu. Mzee anasema unasikia kizunguzungu.
sana sana. Wananyonya kweli, ni kama wanavyokula watoto wa kiume wanaume.
Na ni kwa nini watoto wa kiume ndio wana, maana nimesikia sana kwamba watoto wa kiume ndio wanaoanza kula chakula kigumu mapema kuliko watoto wa kike. Kwa nini? Kaka kule.
Mimi nafikiri kitaalamu watoto wa kiume na watoto wa kike. Watoto wa kiume wanaanza kula mapema kwanza kwa kulingana na jinsi tulivyo, misuli ile inawafanya yani watake kula kwa sababu wanahitaji nguvu zaidi kuliko watoto wa kike katika ukuaji, yani jinsi ambavyo tunawaona. Na ndio maana unakuta mtoto wa kiume, kuna sehemu zingine ambazo tumeona watoto hata hiyo miezi 6 wanaozungumzia ni ya kimjini, lakini kuna watoto wana miezi 3 wanaanza kupewa, miezi 3 mtoto anaanza kupewa chakula, kwa sababu kuna watoto nimewaona amezaliwa na mwezi anaanza kupewa uji.
Mitatu. Kweli jamani mama, mwezi wapo hao.
Ziwa la mama alimtoshi, mtoto anaanza kupewa uji laini. Kuna mwingine mpaka miezi 3 na kuhakikishia ni
Uji laini.
hivi. Unajua kama kuna watu wazima na watoto pia ambao wanashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ya kukosa, walikosa lishe ile bora wakati wakiwa watoto.
hiyo kwa sasa tunaanza kujifunza, kwa sababu tumejaribu kuwa tunafuatilia vyombo vya habari.
Unajua hiyo
Watu wengine tunaambiwa tumedumaa, tumekosa kupata yani uwezo ule wa kufikiri darasani kwa sababu ya kukosa lishe kile kipindi cha miezi ile ya kuzaliwa toka miezi hiyo 6 mpaka hiyo miezi 17. Tunaangalia ni kweli kuna baadhi ya watoto ambao wamepata mfumo ule unaostahili wa chakula.
Hiyo lishe bora wanayoiongelea ni nini? Ni kama nini kaka kule?
Ni vile viini vyote ambavyo vinahitajika mwilini kwa kipindi hicho mtoto anapokuwa mdogo.
Kama
Mimi nimewahi shuhudia mamangu akiwa anaandaa uji wa dona, lakini akiwa akichanganya na dagaa, karanga, ndio vitu alivyokuwa akichanganya. Lakini wakati huo huo pia kuna kipindi alipokuwa anapika zile mboga zile za majani zinapokuwa bado yani hazijaiva sana, anachukua ule mchuzi ule wa mboga zile za majani anamnywesha. Ndivyo nilivyoweza kushuhudia. Lakini najua kwamba alipokuwa akifanya hivyo, ina maana pale anakuwa anampa vile virutubisho vinavyohitajika mwilini, kwa sababu ukimpa mtoto ule mchuzi wa mboga za majani, ina maana kwamba unafanya ule mwili wake uwe na ulinzi, maana ni kinga kwa mwili. Lakini unapoweka kwa mfano karanga, ina maana unaufanya ule mwili wake uwe na joto, kwa sababu kile ni chakula cha mafuta. Na pia unapotumia unga wa dona, unaofanya ule mwili wake uwe na nguvu.
Yaani vyakula ambavyo mimi ninavyomwandalia mtoto wangu mpaka sasa hivi, hata mama ananiambia. Mke wangu mimi hajui, mke wangu na Tabora hajui lishe nini. Kwa hiyo hajui lishe.
ajui
Yeye anajua tu, yeye akishapika chakula tu akishampa basi. Kwa hiyo ile lishe mimi ndo naiandaa mimi mwenyewe kwa mimi mwenyewe.
we mwenyewe. Ehe.
Naiandaa, namwekea kila kitu hapo, naambia hiyo hapo, kisha niambie.
Hebu tuambie unaandaga nini asubuhi? Kama sasa hivi umetoka kuandaa nini?
Asubuhi nimeandaa uji. Wamekunywa ambao huo uji niutengeneza mimi mwenyewe. Nimeweka kuna mtama, kuna ulezi, kuna karanga, kuna mahindi na nani na ile miogo ile na miogo ambayo ile kauka tukachanganya sasa tukasaga. Ndio chakula ambacho nicho kikaenda kikasagwa, ndo watoto wananipatia lishe asubuhi.
Na iko chakula kilikopo ni cha ziada ama ulikopo?
Ni cha ziada. Ni cha ziada tofauti na maziwa.
Maziwa ni muhimu sana, yaani chakula kile ni kwa sababu ya kumpa, ukishampa akishanyonya na ukampa chakula cha ziada, yaani unampa wakati mama kidogo ziwa kidogo naye lizidi kuongezeka ili baadaye apate kunywa kunyonya vizuri.
Unakuta mtoto toka labda anaanzishwa kupewa uji, anapewa chakula cha aina moja.
uniform
Kama ni ndizi, basi yeye mpaka atafikisha miaka 3 kila siku yeye atakuwa anaandaliwa ndizi.
Inatakiwa mbadilishie mtoto ili kwamba na yeye aone kwamba yani abadilishe na yeye aone kwamba kuna tofauti ya hiki na hiki kuliko kila siku chakula cha aina moja. Hata we mwenyewe yani unayemwandalia hata unachoka kila siku upike maharage.
nachoka na marage ngumu kuiva we.
Lakini hali ya maisha ilivyo, mtu anaweza kweli akambadilishia mtoto chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni Chakula tofauti.
Hii inategemea, kwa sababu kuna watu wengine ambao wana hali za maisha nzuri, lakini tuseme labda ni wavivu au sijui ni uzembe gani unatokea. Mimi kuna mtoto fulani mdogo yuko mahali sasa hivi ananihusu kidogo, namjua, lakini yule dada nadhani kila siku tunagombana naye kwa sababu ni mwepesi wa kukoroga Cerelac, kuchukua kwenye kopo, kukoroga, kuongeza maji ya moto, kukoroga. Na familia iko vizuri, familia ina uwezo mkubwa, lakini ni uvivu wake. Mpaka bibi ambaye alikuwa ni labda nesi wa zamani inabidi anyanyue fimbo atandike mtoto ambaye mjukuu wake ambaye ana zaidi ya miaka 25 kwa sababu ya kutomhudumia vizuri mtoto. Lakini swala sio uwezo, swala ni uvivu. Yuko kwenye WhatsApp na internet full time.
Kama uelewa wako ni mwanangu nataka nimbadilishie, utambadilishia. Lakini kama ukiwa huna uelewa ndio utakuwa unachokipika kila siku kile kile uji au maharage.
Okay, sasa tufanye nini ili watoto wetu tuendelee kuwapa chakula cha lishe bora, lakini bado waendelee pia kunywa maziwa ya mama?
Swala labda la walisha watoto zaidi zaidi inagusa sana kina mama. Kwa mfano kama mimi baba natoka asubuhi narudi jioni, yeye ndio inabidi aniambie bwana, kinatakiwa kitu hiki na hiki kwa ajili ya mtoto wetu.
Mimi ninavyoona ni kwamba ni kurudisha elimu ambayo inahusiana na masuala ya vyakula mashuleni, kwa sababu nakumbuka wakati nasoma mimi tulikuwa tunajifunza somo linaitwa Sanskimu. Kwa ile Sanskimu ilikuwa inatusaidia sana katika kutuelimisha. Na swala la vyakula halihusiani, ile lishe bora haihusiani tu na mwanamke kwamba lazima yeye ndo ajue mambo ya lishe. Sababu kuna mwingine wakuta umeoa mwanamke hajapita shule. Kwa kama mwanamume umesoma, unamsaidia mama kumuelimisha kwamba hiki na hiki kinahitajika. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa kifupi, sawa kina mama wanaelimishwa huko kliniki, lakini je, sisi wakina baba tutaelimishwa wapi? Kwa mimi naona kwamba elimu hii ingerudi kule mashuleni na ikitiliwe mkazo.
Na jambo la pili kwa kina mama hasa wanaoishi mjini na wengine wanaofanya kazi, wawe yani familia baba na mama, tuwe na utaratibu wa kuangalia afya ya mtoto, kwa sababu kuna hili swala la kuachia mtoto house girl ambaye kwa umri wake na ufahamu, sio ufahamu wake, yani ile nafasi yake, wakati wake katika maisha, kuna changamoto nyingi zingine hata za michezo tu ambazo hatafanya, hata muangalia mtoto kama mtoto, yeye atamwangalia mtoto kama kazi. Sasa kama wazazi hawawajibiki kuhusu mtoto wao, kiukweli afya itadorora, na baadaye ndio daima mtakuwa mnabeba mtoto mnapeleka hospitali mpaka mnafika nesi anamwambia mtoto huyu ana upungufu huu na huu na huu, ndio maana haya yanatokea. Sasa hili ni jambo la kujihami na mapema tuwe tunaliangalia kutokana na hao wadada ambao wengi wanaangalia watoto nyumbani.
Ni kweli. Kama mlivyowasikia wajumbe wetu wamesema, wengi wao wamesema kwamba elimu lazima itolewe, na hii elimu ianze kutolewa tangia watoto wako bado primary. Kuna kaka mmoja pale kasema kuwa kuna somo la science scheme, lakini pia unaweza ukawa una hii elimu, lakini kwa sababu watu sasa hivi wako bize sana, watu sasa hivi wako bize sana, wanawaachia watoto wao wadogo wenye umri wa miezi 7 mpaka 18 ma house girl. Mama anakuwa ameshaandaa chakula kizuri, lakini kile chakula utakuta ndo anayeshiba na kunenepa house girl. Mtoto analishwa juisi. Unashangaa mtoto anashambuliwa na magonjwa, unashangaa mtoto amedumaa, wakati wewe unasema unatimiza wajibu wako. Kwa hiyo lazima tuangalie kitu cha kwanza ni kipi, alafu cha pili ni kipi.
Na wale anasema kwamba chakula ya mtoto ibadilishiwe kila wakati, iwe inabadilishwa inabadilishwa.
Sio kama nyinyi mlivyosema sijui mahindi na nini sijui na asali.
Ndio, lakini ngoja nikwambie, kuna chakula mingine unaweza kusema ubadilishe sawa sawa, lakini ukisema umtengenezee mtoto mchele na maharage kila siku, kila siku ukitengeneza achezi mbali, anasumbuka nyumba tu hapo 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 hapo, hata kama inaogopa kutumwa dukani, anacheza karibu tu maharage na mchele, na watoto ni kama sipaki
Anakuwa anapenda au nini? Masai, kuna watu wengine wangependa kutoa hoja wafanyeje?
Sogeleeni hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook, unaingia tu hapo, unatupa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi ili ukuwe mojawapo kwenye basi yetu hii, unaingia hapo utaona ramani yetu tunaweka hapo ingaraidiwa kwamba kesho tutakuwa wapi.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msiondoke.